Naanza na wana SHM. Yaani ushuhuda huu unakuhusu wewe mwana SHM. Alhamisi, siku ambayo tulikuwa kwenye ibada, tukiwa katika maombi ya kuombea madhabahu, sauti ya Roho Mtakatifu ilisema haya maneno kwamba wale malaika ambao Jumapili iliyopita walitumwa kuleta majibu hawatakaa waondoke siku ya ibada. Kwamba kila siku ya ibada, kila siku ya ibada, Kila siku ya ibada watakuwa hapa.
Kila siku ya ibada. Amen.
Watakuwa wapi?
Hapa.
Sasa malaika wawepo alafu wewe usiwepo. Yaani itakushangaza. Kama malaika kila siku ya ibada watakuwepo alafu wewe usiwepo na wamekuja kwa ajili ya kuleta majibu yako, itakushangaza. Siku ile ya Jumapili, wakati nilipotoa ushuhuda kwamba niliwaona wale malaika, niliwaambia wale malaika walishuka wakiwa na fimbo ambayo ile fimbo ilikuwa ni mamlaka ambayo Baba alikuwa anaongezewa kwa ajili ya kuwahamisha wachawi wote wa mji wa Arusha.
Amen.
Wangapi wanakumbuka huo ushuhuda? Sasa hao malaika Mungu amesema kila siku ya ibada watakuja hapa.
Amen.
Na kama jana ulisikia vizuri kwenye ibada ya jana, Baba alisema Mungu amemwambia asiondoke kwenye anga la ukombozi mpaka Arusha ikombolewe.
Amen.
Angalia hiyo connection ambayo Mungu anayoitengeneza kwa ajili yako mwana SHM. Kwamba aendelee na huduma ya ukombozi mpaka Arusha ikombolewe. Kwani Arusha anakaa nani? Ni mwana SHM, si ndio? Kwa hiyo kama wewe ndio unayekaa Arusha, basi mbingu zimeagiza kwamba maombi hayo ya ukombozi yasibadilike mpaka umekombolewa.
Amen.
Kwa hiyo kaa vizuri. Huo ni ushuhuda namba 1.
Ndio.
Naomba nirudi kwa wazazi. Wazazi mlioko hapa nyumbani, mmewaacha watoto, pengine labda na baba umemwacha au ameenda sehemu nyingine.
Jaribu kufupisha.
Lakini kitu ambacho nataka nikwambie ni hiki: watoto wanaandamwa sana na wachawi. Shuhuda zilizopita mlisikia wengine wamekamatwa wakiwa na miezi 6. Unajua, kama hujafungua sikio kama baba anavyosema, ni kwamba huwezi elewa hicho kitu kinachoendelea katika anga la familia yako. Wakati wanamalizia kula, sauti ikaniambia waulize wanaotaga ndoto gani. Nikauliza hilo swali. Nilipouliza swali, binti yangu mdogo akasema, mimi naotaga kuna mama anakuja dirishani, akisha kuja anaingia ananishika hichi kidole, hichi kidole hiki.
cha pete. Ni binti tu wa miaka 14. Akishamshika anamwambia sasa nenda kamshike kidole hicho hicho huyo kijana wangu wa kiume. Anaenda anamshika kidole. Akishamshika kidole wanatoka wanaenda nyumba ya jirani. Wakifika wanamuita yule mtoto.
Hiyo ni kwenye ulimwengu wa roho sasa anamchukua.
Hiyo ni kwenye ulimwengu wa roho. Wanamchukua. Wakishamchukua huyo wanaondoka, wanaenda nyumba nyingine, wanamchukua tena mtoto mwingine mdogo. Majina yao nitayahifadhi. Wanaenda sehemu nyingine, wanachukua tena mtoto mdogo. Wanafika watoto kama 8. Wakisha wachukua wale watoto wanavalishwa viatu vya kichawi. Wakishavalishwa vile viatu vya kichawi, wanaanza kutembea kuelekea kwenye mti mkubwa ambapo wachawi huwa wanakutana. Wakifika kule, wakiwa njiani wanaenda, yanafupisha tu, wakiwa njiani wanaenda, wanafika mahali wanamkuta nyani amekaa. Yule nyani anakuwa ni nyani, lakini mwenye ndevu, mwenye nywele nyingi. Anawaita, anasema M, akisema M wanaitika naam. Wanamsogelea, anawashika mabegani, anawapigisha magoti. Akishawapigisha magoti, anachomoa hela, anakuambia amevaa nguo yenye mifuko mingi.
Sasa twende tu kwenye point kwamba lengo sasa ni kwamba wazazi waweze kuwa makini na watoto wao.
Ni kwamba watoto wanaandamwa sana na wachawi.
Amen.
Kwa hiyo ina maana pale mtaani, ule mtaa, ina maana watoto karibu wote wanachukuliwa. Sasa unafikiri mtaani kwako kuna usalama? Endelea kujiuliza hilo swali. Lakini kaa na familia yako vizuri, watakwambia. Walinieleza siri za ajabu, za ajabu. Nikiweka kwenye rekodi mkisikiliza na kuambia mzazi, ukitoka hapa lazima utaenda kukaa na mtoto wako umuulize nini kinamtokeaga akiwa amelala.
Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Basi tumeshajua kwamba kuna vitu ambavyo huwa vinaendelea. Amen.
Ushuhuda wa tatu.
Tufupishe kwa sababu ya muda.
Ndio maana nimekuwa wa kwanza ili niongee walau kwa kifupi, sababu na shuhuda tatu.
Sawa, fupisha.
Ushuhuda wa tatu. Ku ya Ijumaa nilitakiwa nije kwenye mazoezi hapa, lakini akaja mgeni asubuhi asubuhi nyumbani.
Asubuhi asubuhi.
Asubuhi asubuhi.
Ndio.
Huyo mgeni ni mtu ambaye nimemfahamu hivi karibuni tu, japo anaishi maeneo ya kule ninakoishi.
Ndio.
Nimemfahamu kwa namna gani? Pale
Tuambie sasa nini kimetokea?
mtaani kuna wamama wanakutana kwa ajili ya kikundi. Sasa siku hiyo nimeenda hapo walipo, wamama wawili wakawa hawajisikii vizuri. Huyo mmoja sasa ambaye amekuja jana na mwenzake aliyekuwa anaonekana anaumwa ni huyo ambaye hajaja nyumbani kwangu. Lakini huyo amekuja nyumbani kwangu asubuhi, yeye alikuwa yuko kawaida tu, ila nikamwambia naomba baada ya mambo yenu haya uje unione. Yule mama aliniambia sawa. Baadaye akapigiwa simu akaondoka, lakini hapo katikati hatukuweza kuonana. Akawa ananitafuta, anakuja nyumbani anakuta mimi nishatoka. Sasa hiyo Ijumaa akaja asubuhi, akanieleza anavo mambo anayo. Sasa nikamwambia okay,
Sasa hebu twende kwenye pointi sasa.
Nikaanza kumhoji.
Nini ambacho kilitokea?
Nimeongea naye, akaniambia sasa mambo yangu ndivyo yalivyo.
Nini ambacho kilitokea sasa?
Baada ya hapo nikamwambia hivi, naomba nikuombee. Akasema sawa. Nikamuongoza maombi. Nimemuongoza maombi, nikamaliza. Nilipomaliza nikamwambia unajisikiaje? Akasema hapa nasikia uzito. Nikamwambia basi. Nikasikia Roho ananiambia nenda chumbani kalete mafuta.
Basi huu ushuhuda utashuhudia siku nyingine, maana leo tunatamani angalau baba aweze kusimama mapema. Ushuhuda utaendelea siku nyingine. Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tutaendelea na ushuhuda huo siku nyingine.
Bwana apewe sifa.
Tunaomba tufupishe tu, nenda kwenye lengo, kile ambacho Mungu amefanya kwa haraka zaidi.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu kadri ninavyoendelea kuja hapa kanisani, Mungu anakuwa ananifungua kila baada, yani Mungu anakuwa ananifungua kila siku ninapokuja. Kwa hiyo kadri ninavyokuja, Mungu ananifungua matatizo yangu moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, ila nasema namshukuru Mungu kwa sababu naona ananifungua maisha yangu. Kadri ninavyoendelea kuja hapa, naona tatizo moja baada ya lingine linafunguliwa, lakini shetani anakuwa ananipa vikwazo. Ninavyokuja hapa anakuwa ananipa roho za kukata tamaa, lakini
Achana na hizo roho za kukata tamaa. Wewe songa mbele na uamini kwamba Mungu anakusaidia.
ndio nasonga.
Shikilia hayo mabadiliko ambayo Mungu amekuwa akiyafanya hapa.
Kwa hiyo na kama leo wakati asubuhi nilivyokuja hapa, roho zote ambazo zilikuwa zinanikatisha tamaa zote niliweza kuzikataa. Nikaja hapa kwa imani, nikawa na imani na nikasema chochote ambacho bado kiko ndani ya mwili wangu, kwa sababu na matatizo mengi yanayonisumbua kwenye mwili wangu. Kwa hiyo chochote ambacho kiko ndani ya mwili wangu kitoke. Kwa hiyo namshukuru Mungu ananifungua.
Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza hayo makofi kwa Bwana. Kikubwa ni hiyo kwamba tangu ameanza kuhudhuria hapa Mungu ameendelea kumtendea. Amen. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana wa madhabahu hii, na mshukuru Mungu. Mungu amenitendea mambo mengi sana. Kwanza kabisa kuna uvimbe ulitokea kwenye mguu, lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Mungu ambariki baba. Nimeweza kupona bila hata kwenda hospitali. Nilitumia tu vifaa vya neema.
Amen.
Nilitumia tu vifaa vya neema, mafuta nikapaka huu mguu. Namshukuru Mungu, mguu umepona, sijaenda hata hospitali. Goti lilikuwa hata haliwezi kukunjika, siwezi kutembea, siwezi hata kufanya chochote.
Goti lilikuwa haliwezi kukunjika.
Lakini Mungu wa hapa, Mungu ambariki baba yetu. Kweli wanasema hapa ni fire, na kweli ni fire.
Amen. Hebu ongeza hayo makofi kwa Bwana.
Kweli
Ulitumia tu vifaa vya neema na goti likapona kabisa.
likapona kabisa kabisa.
Na lilikuwa linauma mpaka huwezi kutembea.
Siwezi kutembea, siwezi kuchuchumaa, siwezi kufanya chochote, nikawa nalia tu.
Lakini ulipotumia vifaa vya neema,
Mungu akanipa uponyaji, nikamwambia Mungu unaweza. Nikaamini, nikatumia kwa imani, Mungu akanipa uponyaji.
ulitumia kifaa gani cha neema?
Nitumia mafuta, nilipaka huu mguu mafuta.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza hayo makofi kwa Bwana. Ukitumia hivyo vifaa kwa neema, kwa imani hivyo vifaa vya neema, utayaona matokeo kwenye maisha yako. Amen.
Jambo lingine, baba alisema chukua hatua. Kuna fensi tulikuwa tumeweka ukuta, lakini hatukumalizia zaidi ya miaka 10. Ilikuwa ni barabarani. Nilienda zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10.
Nilienda nikanunua mabati, nikanunua matofali, nikamwambia Mungu unanijua kuliko ninavyojijua. Naomba uingilie jambo hili. Nilikuwa nasumbuliwa na mifugo sana, lakini Mungu anaweza. Mungu wa madhabahu hii kwa kweli ukiamini Mungu anaweza.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Wewe una nyumba yako ina miaka na miaka hapo imekwama. Na hujui nini kimezuia. Uko busy na mambo mengine wala huikumbuki hiyo nyumba.
Njoo jiunganishe na ushuhuda huu. Miaka 10.
10. Na kuna nyumba zangu pia zilikuwa hazina umeme. Nilikuwa natumia umeme wangu pia na wapangaji, lakini pia nilitumia hatua hiyo hiyo. Nikaenda TANESCO, nikachukua form, nikajaza, nikaweka bomba, kila kitu. Baada ya wiki moja TANESCO amekuja afanya survey kila kitu, namshukuru Mungu kila kitu kimeenda sawa.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Hiyo ni baada ya kuchukua neno lililotoka kwenye kinywa cha Baba akalifanyia kazi. Amen. Nilikwambia hata siku ya leo zingatia kile ambacho anakisema, kile ambacho anakitamka, weka kifanyie kazi, utaona matokeo. Na hiyo ilikuwa ni mwezi wa 8, nadhani ilikuwa ni mwezi wa kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua hatua, ushuhuda leo ndio huu umekuja.
Pia nilichukua hatua nyingine, nikaenda nikakata leseni yangu, nikafungua sehemu yangu ya restaurant. Kwa hiyo nikamwambia Mungu sina hela, lakini nilienda nikakata leseni. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimefungua sehemu yangu ya biashara pia.
Siongeze hayo makofi kwa Bwana. Kwa hiyo sasa hivi watu wanakula vyuku hapo.
Kabisa namshukuru Mungu, sikutegemea.
Huduma imeshaanza sasa hii.
Imeshaanza, na kila nikifanya usafi nilikuwa natumia vifaa vya neema, natumia mafuta, natumia maji.
Kila ukifanya usafi, kila ukifanya usafi.
Kila nikifanya usafi, iwe ndani iwe nje, nafanya usafi, iwe kule hotelini kote nasafisha na maji, nachukua vifaa vya neema hapa. Mungu alivyompa neno Baba akavitengeneza. Kwa kweli Mungu amenitendea mambo mengi mno, siwezi hata kusema.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Hawajasumbuliwa na kitu chochote. Yaani namshukuru Mungu sana sana sana.
Amen. Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Hivi wangapi hapa wana watoto? Wangapi wana watoto? Wangapi wana watoto? Hebu njoo weka sadaka yako kwa ajili ya watoto kwenye madhabahu. Jiunganishe na ushuhuda. Mwambie Mungu vile ambavyo watoto wa mama huyu amewainua, ameenda kuwapa kazi katika nchi ambayo hata sio ya kwao, hata hawakuzaliwa huko. Mwambie Mungu ainue kizazi chako katika nchi hii. Mwambie Mungu na wakwako pia wavuke mipaka, visa wapate na visa waende nje, wasibakije hapa hapa nyumbani, watoke na wao. Usibaki kwenye kiti kwa ajili ya watoto wako. Tumesikia hata mtu wa kwanza aliyeshuhudia hapa aliongea mambo ya watoto. Unasikia watu hapa wengine watoto wao wamekamatwa na miezi 6, wengine akiwa wako kidato cha pili wamekamatiwa huko. Wewe hata hujui mtoto wako amekamatiwa kwa na gani, haujui mtoto wako amewaiwa kwa na ipi. Njoo jiunganishe na ushuhuda hii, alafu mwachie hiyo kazi Mungu aliye hai.
Yaani kuna siku moja nilikuwa kanisani, baba akasema kuna watu wenye passport wanyanyue juu.
Tutufupisha mama.
Mimi nilinyanyua passport yangu juu, lakini sikujua. Baba akasema kuna huyo mtu amesafiri mara mbili tu, alafu hizo passport zina shida. Mimi sikujua, nikaenda nyumbani, nikaenda kuangalia passport za watoto wangu, nikakuta ni kweli mtoto wangu ndio amesafiri mara mbili tu, alafu pasipoti zao zilikuwa
Pasipoti zao zilikuwa zimekwama,
zimekwama zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo baba alipotamka hivyo, nikakaa kidogo, barua zao zikatoka. Yaani ndio barua zao zikatoka, lakini namshukuru Mungu baba
barua zao zikatoka. Baada ya baba kutamkia,
alivyonitamkia nilipanda mbegu, nikamwambia Mungu ingilia kati zile pasipoti za watoto.
ukapanda na mbegu
Ndio, na baba nilimwambia pia akaziombea, lakini hiyo siku baba aliposema nikamwambia baba sikujua, lakini nilivyoenda kucheki nikamwambia baba ni pasipoti za watoto wangu, yule mmoja
pasipoti za watoto wao. Sasa hivi ndio hao wako Uingereza.
ndio hawa wameondoka sasa hivi wako Uingereza.
Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza hayo makofi kwa Bwana. Ubarikiwe sana mama. Mungu aendelee kushikilia, lakini pia endelea kutunza ushuhuda wako.
Alafu na usiku nimeomba sana kuanzia saa 7 mpaka saa 11. Nimepumzika tu kidogo ile saa 11. Nimeletwa hapa kanisani, niko kanisani, kanisa limejaa, tunaomba. Nikaona malaika wamejaa, baba amepiga magoti hapo kanisani, malaika wamemzunguka wote, wamevaa nguo nyeupe. Nikasema Mungu asante.
Hiyo ni saa 11 ya leo.
Ndiyo saa 11 leo asubuhi. Nikamwambia Mungu asante kwa kujibu maombi yangu. Kuna jambo nzuri liko mbele yangu.
Amen.
Kuanzia nimekuja hapa kanisani na muda mrefu sana. Sijawahi letwa kanisani, yani nije kanisani nione vitu vinatendeka hapa madhabahuni. Nikamwambia Mungu unaweza. Mungu una makusudi juu yangu. Yaani nimeshangaa sana sana mpaka sasa hivi siamini. Alafu baba akaniita akaniuliza, mama umeona nini? Nikamwambia baba, nimeona malaika wamekuzunguka wamevaa nguo nyeupe. Baba akanimwagia mafuta akaniambia zidi kuona vitu vingi zaidi.
Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ubarikiwe sana mama.
Alafu Jumapili iliyopita niliamka mlangoni kwangu nikakuta ndege amekufa. Alafu tena jana nikakuta nyoka. Wote nimewapiga picha lakini si jana.
Ndege alikufa Jumapili iliyopita.
Jumapili iliyopita na jana nikakuta nyoka pembeni kwenye mlango hivi, nyoka ameshikwa na kichwa imening'inia hivi.
Jana ukakuta nyoka amekufa. Amefia hapo.
Amefia hapo kabisa. Na
Watakufa na hao wanaokuja kwako. Watakauka na hao wanaokuja kwako. Watakauka. Barikiwe sana.
nasema baba aliposema tutaona na vitu vingine, tutafunguka macho tutaona. Kwa kweli nimemwona Mungu wa madhabahu akitenda.
Amen.
Niliamini na nikamwambia Mungu nifungulie na vingine sivijui. Namshukuru Mungu sana. Mungu ambariki baba yetu. Mungu amlinde.
Amen.
Mungu ampe maisha mengi. Mungu ampe aishi miaka mingi.
Amen. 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 Ongeza hayo makofi kwa Bwana. Ubarikiwe sana mama. Yaani hivyo ndivyo jinsi ambavyo watu wanachukua kujiunganisha. Tutumie dakika moja moja tafadhali. Nina muda mchache sana hapa, saa 6 kamili natakiwa nimpandishe baba kwenye madhabahu. Kwa hiyo nimebakiwa na muda mchache sana hapa. Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na amani.
Tunayo kabisa ya kutosha.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa maana akatenda matendo mengi katika maisha yangu.
Ndio.
Ilikuwa ni Jumanne, tunatoka hapa kanisani kwenda nyumbani. Hapo kuna gari hapo nyeupe ambayo ilikuwa wazi, hizo tunaziitaga Suzuki. Nikataka kuomba lifti kwenda naye waniteremshe kule chini, lakini yeye akasema kwamba acha. Sasa nilipoacha nikateremka tena kule chini kabisa, nikaa nyumbani, nikaona nikakutana tena gari nyingine. Nikataka yenyewe niombe lifti na penyewe nikaacha. Sasa nilifika leo usiku nimelala, nikaota niko nyumbani, hiyo gari tena nikaota nimepanda niko nyumbani, kuna mteremko mkubwa kule nyumbani ambao nilishapata ajali 2006 zamani. Nilipata ajali kwenye mlima, yani nilikuwa na basikeli na kakaangu, basikeli ikaenda mguu hapa chini.
Ulishapata ajali hapo. Ndio, nini kimetokea sasa?
Sasa hiyo gari ilikuwa kwenye spidi tunakimbia. Hiyo gari mke wangu yuko Mwanza yuko hapa, lakini nikaota tena niko kwenye gari kuna mke wangu yuko kwenye hiyo gari. Hiyo gari ikaja kupata ajali. Lakini cha kushangaza tulisukuma kutoka kwenye hiyo gari tukaanguka chini, tukaanguka kuumia, lakini tukaanguka kwenye matope, yani tukaanguka vizuri, hatukupata shida yoyote.
Amen.
Kwa namshukuru Mungu hapo ameniepusha na hiyo ajali.
Amen.
Ya
Nyingine ya mwisho.
nyingine ya mwisho. Niliota tena niko nyumbani ambapo nimelelewa mimi, nilio kwa mama yangu mkubwa. Sasa wewe kwa mama yangu tukavamiwa na majambazi. Wale majambazi walipiga watu wote, lakini hawakunigusa. Wananipita tu, wanapiga watu lakini hawanigusi. Wananipita tu wananiangalia. Sasa tukawa kuna mkubwa wao mmoja alibaki nje, alikuwa na bunduki zile kubwa zilikuwa kama makombora. Sasa yeye walishaondoka, akaja akanielekeza ile bunduki, akitaka tu anielekeze usoni, nikiangalia ndani kuna moto. Ule moto akitaka kunimwagia moto usoni, bunduki inakwepa tu, inaangalia huku, inaangalia tu huku juu. Ikitaka kumwagia usoni, inaangalia tena huku juu, hainiangalii usoni.
Amen.
Mwisho kabisa, mwisho ashashindwa. Ule moto ambao nilikuwa naangalia ule ndani ukageuka upepo mzuri, ukanipepea, nikapata amani ule.
Amen. Amen. Ongeza hayo makofi kwa Bwana. Ndugu, Mungu amekushindia vita vyako.
Yaani Mungu amenishindia kabisa. Maana nilikuwa nishashinda, mimi kila akinielekeza na Mungu, na Mungu nipiganie, Mungu nishindie.
Amen. Amen. Usiogope, umeshinda vita vyako.
Amina.
Amen. Endelea kutunza ushuhuda na uendelee kuhudhuria hapa. Amen. Kwa sababu ya muda huu wa mwisho utashuhudia siku nyingine. Amen. Ubarikiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua nakimbizana na muda hapa.
Amen. Malaika wako hapo angani, hawataki kuchelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Ninaye furaha kubwa sana ya Mungu wa Nabii Joe, maana kuna mambo makubwa amenitendea.
Karibu.
Jambo la kwanza, kuna siku nilikuja hapa nikashuhudia kwamba Mungu amenipa mtu wa kunijengea nyumba. Sasa nikawa nawaza, mbona sasa Mungu amenipa mtu wa kunijengea nyumba na sina kiwanja? Lakini nilipofika hapa nikachukua mafuta tena, nikachukua na sukari ile ya neema. Nilipoenda nikawa nalamba ile sukari najipaka. Baada ya muda mfupi kuna mtu akaja akaniambia nakupa kiwanja cha kujengea nyumba.
Baada ya muda mfupi mtu akaja akwambia nakupa kiwanja. Hebu ongeza hayo makofi kwa Bwana. Ndio.
Na lingine tena nilikuwa nahitaji ya kupata mke. Baada ya muda mfupi Mungu akanipa mchumba.
Baada ya muda mfupi.
Baada ya muda mfupi.
Hiyo anointing oil hapo unajua ukiipaka uso unang'ang'ana, macho yanafunguka vizuri. Ongeza hayo makofi kwa Bwana. Na kama unatafuta mchumba, jiunganishe na ushuhuda huu. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na lingine tena pia nilishamwambia baba yangu Nabii Joe tangu tuko kule Ngaramtoni, nikamwambia sitaachana na madhabahu hii, nitang'ang'ana na madhabahu hii kama pete na kama kucha na kidole, maana pete inaweza ikatoka lakini kucha haiwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Na ikitoka inaota nyingine. Ndio.
Na lingine tena pia naomba baba yangu aweze kuniombea harusi yangu.
Usiogope. Hiyo harusi itaombewa, usiogope. Ongeza hayo makofi kwa Bwana. Una kiwanja, ushuhuda ndio huo. Unajiunganisha, unachukua baadaye vifaa vya neema, kiwanja kinakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Victor Ngoidimo. Mimi ushuhuda wangu kwamba siku moja nilikuwa nimekaa ndani, mamangu akawa anapika. Ghafla nilikuwa natandika, niliona taa mbili kwenye ukuta.
Taa mbili kwenye ukuta.
Taa mbili ilikuwa macho, sasa nimelala.
Sio kwamba taa zilikuwepo hapo ndani.
Hapana. Taa mbili kwenye ukuta nilipoziona pale, ghafla nilikosa tu nguvu nikalegea kabisa.
Ukaona taa mbili kwenye ukuta ghafla zimekumulika.
Ndio, nikalegea kabisa.
Ndio.
Nikawa tena sioni mbele, mate yamekauka. Yaani kauli ya mwisho iliyobaki nilimuita tu mamangu kwa sababu ndo mzazi nilikuwa naye.
Ndio.
Nilipomuita pale, mamangu alinichukua, muombaji kweli. Aliomba sana lakini sikuona kitu tena kinaendelea pale. Nilimchukua mama nikamkamata mkono, nilimkokota mpaka kanisani.
Hapa.
Akiwa peku.
Sawa, nini kilitokea?
Kweli nilipeleka kanisani nikiomba maji sipewi. Mimi koromo limekauka. Lakini pastor alinichukua akaniingiza kanisani, aliniombea, nilichokiona ni rangi rangi tu.
Uliona rangi rangi.
Niliona rangi rangi.
Nini kilitokea sasa? Twende kwenye hitimisho.
Nilipotokea siku ya pili, mamangu aliweka maji akaombea pale, nilikwenda kuoga saa 7 palipokuja, yani pale saa 7 nilipojua nilipotoka, nilikuta tu ni mzima na nguvu. Sasa kuna mama mmoja jirani yetu alikuja akaniangalia. Mama akaniambia, huyu mama ndo mbaya wako. Nikamwambia sijui mimi kwa sababu nilikuwa gereji kwetu na kwake ni yani hapa tunaangaliana. Siku ya pili akakaa kikao, nikaona nikaa familia yake na kuna polisi mmoja akawa amekaa naye wanaongea.
Twende moja kwa moja sasa, nini kilitokea?
Anakueleza. Kata nikawa wanaongea, walikuwa wanapanga kikao jinsia, yaani sijui walikuwa wanipangia kikao mimi kwa sababu ya kuniangamiza.
Fupisha.
Nifika jioni mwanao aliniambia hiki kikao ni cha kwako, leo usiende geto kwako. Kalale kwenu. Kweli sikuenda geto, asubuhi geto limevunjwa, hawakuchukua kitu chochote zaidi ya maforonya na sofa.
Ukavunjwa kwako.
Ulivunjwa, lakini hawajachukua kitu chochote, na kulikuwa kuna ile iko wazi kabisa pale mbele, lakini hawajagusa.
Hawakuchukua.
Lakini namshukuru Mungu pia kwamba mimi na mzee wangu, baba yangu, yani sijaona na naye toka nikiwa mtoto mdogo kabisa.
Ndio.
Lakini nimeshangaa jana nilikuwa simu ambapo baba anakutafuta, na mimi kwenye vitu vyangu nimesaidia amekufa.
Kwenye vitu ulisaidia.
Yote yani kwamba sinaga.
Lakini toka umehudhuria hapa jana umepigiwa simu kwamba baba anakutafuta.
Jana nilikuwa simu ambapo baba anakutafuta, nikasema kama baba amenitafuta, na alikuwa na majeshi mzuri tu, akaja kutoa masuala ya uganga na mwanamke aliyomuoa mwingine.
Tuachane na hayo sasa.
Kwa hiyo jana kwamba ametafuta, ndio.
Jana amekutafuta baba yako. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza hayo makofi kwa Bwana. Kikubwa ndio hicho kwamba baba amemtafuta nani? Amemtafuta mwanaye. Amen.
Amen.
Kuna lingine? Barikiwe sana.
Subscribe katika chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi. Halafu usiache kugonga like katika video zetu.